Ndio matukio ya mapema wiki hii jijini Johannesburg, kitovu cha mashambulizi dhidi ya raia wa kigeni katika mkoa wa Gauteng, Afrika Kusini. Makundi ya waasi yakizua ghasia mijini kwa kile kinachotajwa ghadhabu dhidi ya raia wa kigeni wanaodhaniwa kunyakua kazi na biashara dhidi ya wakazi. Fujo hizo zikizua joto katika mataifa ya Afrika. Waziri wa masuala ya kigeni hapa nchini Monica Juma kwa mara ya kwanza akigusia suala hilo kupitia mtandao wa Twitter, akisema ubalozi wa Kenya nchini humo unashirikiana na serikali ya Afrika Kusini kuhakikisha usalama wa Kenya na mali yao unazingatiwa. Juma anasema kufikia sasa Wakenya wawili wameathirika huku mali yao ikiharibiwa. Fujo za Afrika Kusini zikisababisha ghasia magharibi mwa Afrika, ambapo nchini Nigeria waandamanaji wanalipiza kisasi dhidi ya biashara zenye asili ya Afrika Kusini kwa kuzua fujo, kuvunja maduka, kuiba na kuwasha moto barabarani jijini Lagos. Kisa na maana, baadhi ya Wanigeria wameathirika.
Angry Nigerian youths hurriedly went into the ShopRite because of what has been happening and the large number of Nigerian youth that has been killed in South Africa.
Tayari taifa la Zambia limesitisha mchuano baina ya timu yake na ile ya Afrika Kusini iliyofaa kuandaliwa Lusaka, Zambia, kutokana na fujo zinazoshuhudiwa. Mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki akiitaka serikali ya Afrika Kusini kuchukua hatua za haraka kulinda maisha na mali ya watu. Waziri Monica Juma akisema nikimnukuu, tunapongeza kauli ya serikali ya Afrika Kusini dhidi ya mashambulizi na tunatumai maadili ya Umoja wa Afrika yatazidi utaifa wa chuki na kuzidisha undugu wa Waafrika. Mwisho wa nukuu. Japo baadhi ya maafisa wa serikali ya Afrika Kusini wanashikilia fujo hizo ni uhalifu wala sio mpango wa kuwashambulia raia wa kigeni, historia inaonyesha mashambulizi aina hiyo kila baada ya miaka kadhaa. Kufikia sasa watu watano wameripotiwa kupoteza maisha yao, maafisa wa Afrika Kusini wakisema watatu hao ni raia wa Afrika Kusini. Sam Gituku, runinga ya Citizen.